شباب الخير عشاق المعالي، بناة المجد أشبال الرجال.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutachukua fursa hii mwanzo kabisa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwashukuru Malindi Youth Projects ikiongozwa na ndugu yetu Khasaf pamoja na Ibrahim Mashari kwa harakati zao kama hizi, na sisi kama vijana watu wazima, maana kuna watu wazima hapa kutuliko. Kwa hivyo kama vijana watu wazima, tukiona vijana kama hawa ambao fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, kwa hivyo tukiona vijana walioongoka kama hawa kwa ile nadharia, na inshallah iwe ni nadharia ya hakika na ikhlas ambayo wako nayo, si hatuna budi sisi kuwaunga mkono wao na mfano kama wao ambao watajitokeza katika mujtamaa wetu wa hapa Malindi, kuwapatia nguvu na kuwapatia mkono wetu wa kulia ili kuhakikisha harakati kama hizi zimeendelea. Bila shaka kwa wale ambao ni wazee na kina mama na ndugu na kina dada walioko hapa wanajua harakati ziko nyingi, lakini harakati ambazo zaendeshwa na vijana mfano wa kama hawa ni kidogo sana. Kwa hivyo lazima tuwapatie shajaa na nguvu ili wazidi kufanya. Kwa hivyo na pale ambapo pamekoseka, kwa niaba yao pia tunaomba msamaha ili tuzikuze hizi harakati zifikie pale ambapo zinatakana zifikie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wattaqullah wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mupate ile ilmu. Kwa hivyo mfano wa program kama hii na ambazo nyingi ushazifanya kabla hii, lakini mfano wa hii utaiona ni program ndogo. Swala jambo la kawaida, twasomeshwa madrasa, twasomeshwa kila mahali. Kwa nini kisha kwa umri kama huu? Kwa hivyo nafikiri kuna hikma kwa hii hadithi ambayo iko hapa. Ni hadithi ambayo tutaiona ni ndogo, lakini ina maana nyingi ndani yake. Hadithi yenyewe yasema ni kuwa tuwaelimishe watoto wetu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7, bali pengine hata kabla ya miaka 7 tuanze kuwafundisha watoto, na wakifika miaka 10 tuwatie adabu ikiwa hawataki kuswali. Lakini ikiwa tutawaanzishia mapema kabla miaka 7 na miaka 7 na kuendelea, ikifika miaka 10 ni nadra sana kupata mtoto hataki kuswali. Kwa hivyo katika hadithi kama hii na kwenye Uislamu kwa ile ilmu shar'i, si lazima kuwe kuna sababu ya kufuata amri ya Mwenyezi Mungu au ya Mtume, lakini kisaikolojia na kiilmu ya kisiku hizi wanasema umri, katika umri huu ndio umri ule wanaojua early childhood, umri ambao ni smaku, umri ambao unashika lolote linalokuja. Kwa hivyo huu ndio umri ambao watakaoshughulikiwe, na hakuna bora ya amali ya kushughulikiwa kuliko swala. Kwa hivyo ndio hii hadithi ambayo imeandikwa hapa na vijana wetu wa Malindi Youth Projects wakaona ni katika muhimu kuongoza hii. Pia katika ilmu za kisasa wanasema the early childhood is a duplicate ama is an answer ama a reality in the adulthood. Kwa lugha nyingine, utakavyomlea, utakavyomkuza, utakavyomsomesha, utakavyomfinyanga yule mtoto katika umri huu mdogo, basi hii ni reflection ya utu uzima wake. Kwa hivyo kwa nini tusitile nguvu swala ambayo ni katika nguzo muhimu, ni katika nguzo ambayo amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mbingu ya juu kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tunavyojua. Kwa hivyo kwa nini isishughulikiwe nguzo kama hii na kwa nini isishughulikiwe watoto kama hawa? Tukitoa mfano mmoja katika visa ambavyo tunavisikia wakati Sayyidina Hassan na Sayyidina Hussein wakiwa wadogo kabisa, walikuja msikitini wakawa wanatawadha, wakamwona mmoja katika masahaba anatawadha kimakosa, ambapo swala ni mojawapo ya nguzo ama ni mojawapo ya harakati ya kufanya ile sala yenyewe iwe sawa.
Ukikosea katika kutawadha, ukikosea katika kutahara, basi ile sala yenyewe inakoseka. Kwa hivyo katika harakati za kutaka kuona huyo mtu mzima amekosea, tutamwambia vipi? Kwa vile walivyoelelewa na vile walivyofundishwa katika umri mdogo, basi wakatumia hikma hali ya juu, wakamwambia yule sahaba ambaye ni mtu mzima, hebu kama wanamwita ni ammi ama ni nani wakati huo, anambia hebu tuangalie bwana, mimi na huyu ndugu yangu nani anayejua kutawadha? Wakatawadha, wakafanya kama ni drama kwa lugha ya siku hizi tunaweza kusema. Wakatawadha, wakitawadha, wakimaliza sema nyote mko sawa, mimi ndio mwenye makosa. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo ya kuonesha umri kama huu wa miaka 6, 7 mpaka 10 au 12 ni umri ambao muhimu kabisa, muhimu kabisa katika kufundisha watoto na katika kufanya smaku. Kuna msemo mwingine wa Kiarabu ambao unasema alilmu fi sighari kanaqshi fi lhajar, ilmu katika umri mdogo kama umri huu ambao tumeutaja ama uliochaguliwa na mfano wake, basi katika umri huu ni kama nakshi katika jiwe. Sisi tunajua nakshi sana ni katika mbao. Nataka kitanda cha nakshi bana, ifanywe hivi, maua haya maua yale na vitu kama hivyo. Kwa wanawake wetu ambao jambo la furaha la kawaida, hinna, nataka nakshi na hii au na ile, basi ile nakshi waonaje ifanywe katika jiwe, itabaki ama itaondoka? Kwa hivyo yenye kubaki. Kwa hivyo elimu ikiwa katika umri kama huu wa watoto wadogo, basi inakuwa ni kama nakshi iliyoandikwa na kuchorwa katika jiwe. Kwa hivyo hii ni kutilia maanani au mkazo, umri kama huu si wa kuchezelewa. Mfano mwingine wa kisiku hizi, wale walimu wa nursery school, sisi pengine hapa kwetu tunawadharau, lakini kwa nchi zile ambazo wanaelewa maana ya early childhood, ile hadhana nursery school au ni faslu raudha, basi wale ni walimu ambao wanalipwa zaidi, ni walimu ambao wanamfinyanga yule mtoto kwa kuelewa ule umri na kwa kuelewa faida ya lile bongo la umri ule, kuwa ni smaku inashika chochote kinachokuja wakati ule. Kwa hivyo ni mifano mingi, lao tutaendelea kusema umuhimu wa umri kama huu na hikma ya hadithi hii ambayo imechaguliwa na ndugu zetu iwe ni theme ya hii warsha ya siku mbili ya jana na leo. Tanbih kubwa, mimi sitozungumzia waliozungumzia ndugu zangu, mashallah, Mungu awabarikie zaidi, wamezungumzia kuhusiana na mada hii ya sala na mfano wake. Mimi nitazungumzia ujumla, vipi sisi ni muhimu kufanya tawazun, kufanya balance baina ya ilmu ya dini na ilmu ya dunia. Ni ukweli tunajua kuwa ilmu zote ni muhimu na ilmu yote asasan ni ilmu moja. Aliposema kwa ile aya iliyosema wattaqullah wa yuallimukumullah, hakuna mahali alisema soma ilmu ya shar'i peke yake, ujue kuswali, ujue kwenda haji na kutoa zaka na mfano wake, bali ilmu ni ilmu. Hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walipokuwa wakienda kwa vita, wakishika wale mateka, wengine wana ilmu ambayo masahaba au Waislamu hawana, basi Mtume anawaambia ni usomeshe masahaba mpaka umalize ilmu fulani ambayo hatuna sisi kama Waislamu. Akimaliza anaachwa huru, iwe ni ilmu ya kisayansi, ni ilmu ya jiografia, ni ilmu yoyote ile nyingine ambayo yatakikana. Kwa hivyo, na mifano ni mingi ya maulama na waliotangulia mpaka maima wa wale arba madhahib, mfano Imam Shafi, Hanbal, Malik na Hanafi, wote ni ukisikia ni maulama au ni maimamu wa madhahib hayo, si kuwa ni dini peke yake. Hao wana ilmu ya physics, wana ilmu ya chemistry, wana ilmu ya tib, ya medicine, siku hizi tunaita madaktari, lakini wote hao wamepitia kuwa wana ilmu za pande zote mbili, na asasi yake ni hii hii dini yetu, ni hii Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo vipi tutaleta balance kuwa mtoto kama tulivyomfundisha swala siku mbili hizi, hii ni ramz kama alivyotangulia kusema Ibrahim, shahada hii kupewa ni ramz, ni kama kuonesha tu kuwa umuhimu wa hili jambo, lakini baada na pengine hikma iliyotumika kwa nini kuitwa wazazi siku ya pili yake ili washuhudie yale yaliyosomeshwa jana na leo asubuhi, sababu yake ni istimraria, kuendelea kwake hii program. Siku moja siku mbili huwezi kufundisha kila kitu.
Ni vipi tunajua sisi tunazo madaris zetu, tunazo maskuli zetu, tunazo maybe wengine watakuwa walimu waje kuwasomesha hata majumbani, wawe ni waskuli ama ni wa madrasa, kuendeleza mambo kama haya ya sala na mfano wake. Kwa hivyo ni kuwahimiza wazazi kuonesha kuna masulia makubwa na tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni vipi tutaweza kama wazazi kuendeleza hii program baada ya siku ya jana na ya leo? Vipi tutaweza kutilia himma kama tulivyotilia himma? Hatusemi ni wazazi wote wanatilia mkazo mambo ya skuli peke yake. Kuna wazazi wazuri wanatilia mkazo skuli na madrasa, bali kuna wazazi wengine mpaka mtoto wake amalize tahfidh al-Quran juzu 30 ndio amtie katika skuli, na inakuwa na kulingana na ile utafiti na research, wale wanashika zaidi masomo kuliko ambao hawakuhifadhi Quran. Kwa hivyo lao tutaendelea, mifano ni mingi, lakini iko pia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema siku ya Kiyama atakuja mzazi ambaye duniani alikuwa hatoki msikitini, hawati matahajjud, anasali kisawasawa, anasoma Quran, ana tasbih. Basi siku ile ya Kiyama wale watoto wake na familia yake wataishika ile tasbih mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakaulizwa, mbona mwaishika? Akasema huyu alijifanyia yeye peke yake, alituata sisi tupotee. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa akitukua amali zake yule baba akiwapa watoto na mke, sababu hakufanya masulia yake kulazimisha ama kutabik ile yale ambayo alikuwa ibada akizifanya, swala akizifanya na tasbih na dhikr, kuwalazimisha au kuwapush. Maana siku hizi saada, kufaulu katika ulimwengu, utasikia bwana, alhamdulillah mimi nimefanya wajibu wangu bwana, mtoto wangu bwana sasa ni mkubwa, ni engineer fulani, ni daktari fulani mahali fulani, alhamdulillah. Hajui, haja balance upande huu mwingine. Je, ni daktari, ni engineer, ni accountant? Je, swala zake ziko vipi? Je, ibada zake ziko vipi? Je, muamala wake na binadamu wenzake Waislamu na wasio Waislamu ni sura ya Uislamu, ama ni ile kuwa amemsomesha, amepata kazi mzuri, ana gari mzuri, nyumba mzuri, imetosha? Kwa hivyo masulia tunayo sisi kama wazazi, tutakuja kuulizwa. Bali kuna mifano mingi ambayo lao Mwenyezi Mungu ni Rahim tunajua, lakini pia pale pale nataka tu balance kwa urahimu wake, anataka pia masulia. Tusisahau kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati, kila mtu ni mchungaji na ataulizwa juu ya kile ambacho amepewa akichunge. Na hapa ni hawa watoto wetu. Tunaambiwa i'mal lidunyaka kaannaka ta'ishu abada wa'mal liakhiratuka kaannaka tamutu ghada, fanyia au nenda mbio kwa sababu ya ulimwengu wako na maisha ya hapa duniani kama ambao hakuna akhira, utaishi milele hapa. Lakini hapo hapo ukaambiwa ubalance, ndio tuko katika hii balance, na ufanye kwa ajili ya akhira yako kama ambao kesho utakufa. Kwa hivyo ukiwa na balance kama hii na fikra ya msemo kama huu, basi tutaweza kufaulu kuwa mtoto tunavyomshughulikia kwenda shule, basi vile vile tunamshughulikia kwenda madrasa. Kama tulivyoambiwa, umri huu au hadithi hii inatupa mengi, si masala ya swala peke yake, ina mafhumu zaidi ya swala, kuwa vile unavyomfanyia school kisha madrasa, ikifika ile siku ya madrasa Jumamosi, Jumapili, kwa nidhamu zetu tulizonazo hapa, anaona kuna hamu tofauti ya ile siku tano zile nyingine. Hapo yule mtoto ushampatia message, umempatia risala fulani kwa ikiwa wazazi wetu wenyewe wana hamu ya huku, huku ni basi, huku ni 20, huku ni 80, huku ni 20, huku ni 80. Kwa hivyo vipi tutaweza katika vitendo vyetu tutajiona kuwa tuko sawa, kumbe tutatoa message kali ambayo inaathiri maisha ya baadaye ya yule mtoto wetu. Kwa hivyo ndio hii ambayo tumeambiwa tuwe na tawazun katika hizi ilmu mbili, ama katika ilmu shar'i na ilmu ambayo hadith, ambayo si hadith, asili yake ni Quran. Kwa kuwatilia mkazo na kuwa na bidii na watoto wetu, kuna shair anasema, shair maarufu ama shairi ambalo pengine wengi wetu tunalijua, nasema biqadri alkaddi tuktasabu almaali wa man talaba alula sahira allayali tarumu alizza thumma tanamu allayla yaghussu albahra man talaba allaali. Tukitafsir msemo kama huu ni msemo wa kushajiisha mtu kufanya bidii, na hapa ni mzazi kufanya bidii juu ya mtoto wake na kufanya tawazun, hiyo balance ya ilmu ya dini na dunia, Kuwa tuendeshe sambamba ili tupate mustakbali mzuri wa mujtamaa wetu, na mujtamaa ni watoto, na watoto ni familia, na familia ni sisi. Biqadri alkadri tuktasabu almaali, kwa kadri ya bidii yako basi utapata mambo ya juu kwa kadri ya bidii yako. Ikiwa bidii yako ni chini, wewe umpanda mahindi utaka kutoa fenesi, haiwezekani. Kwa hivyo kwa kadri ya bidii yako ndio utapata yale mambo ya hali ya juu. Na atakaye, waman talaba alula sahira layali, atakaye ya mambo ya juu basi lazima akeshe. Kukesha ni kumjua mtoto leo siku ya madrasa, uende ukamjulie mwalimu wa madrasa kama unavyokwenda skuli. Mtoto asema ehe, hapa ndipo umemsikiza mutalaa wa skuli, na siku ya madrasa au jioni unamsikiza pia, kama ni Qur'an, ni hadithi, ni sira, vipi, anaona ehe, hapa kuna balance na vitu kama hivyo. Kwa hivyo pia bidii ya huku na ya kule, usifanye bidii upande mmoja. Kwa hivyo man talaba alula sahira layali, mtu anakesha hapa ni yule mtoto kwa anakesha si kwa halali kisawasawa na balance pia, lakini mzazi unahakikisha kuwa unakesha, unasumbuka sababu ya kujulia maendeleo ya mtoto madrasa na school, upande zote mbili, na kuendelea ili zipatikane ile alula ama ile kuwa juu, basi inapatikana kwa kukesha, inapatikana maana nyingine, si lazima kukesha kutolala, inapatikana kwa kujisumbua, inapatikana kwa kwenda kujulia walimu. Ikiwa una namba yako ya mwalimu wa skuli na class master kumjulia, basi una namba yako ya mudiri ya madrasa. Yule mtoto ataona kweli kote kuko sawa, na si kwa sababu ya mtoto tu aone, bali ni masulia, ni jukumu letu kuwa tujulie mambo kama haya. Tarumu al-izza thumma tanamu al-laila, wataka ukubwa, wataka utukufu, kisha walala usiku. Inamaanisha si kwa kulala tu, yaweza kuwa unalala, lakini pia yaweza kuwa una uvivu katika kufuatilia mambo, una uvivu katika kufanya bidii ya jitihadi ya yule mtoto wako kwa upande wa masomo, kwa upande wa rafiki zake ni nani, anatoka saa ngapi skuli, anarudi saa ngapi, je, nani anafuatana naye, je, anaenda kucheza wapi, je, nimemtuma ameenda amerudi saa ngapi. Kuna tofauti ya mtoto, wewe kama mzazi, iwe ni baba iwe ni mama, je, kuna tofauti hii imetokea wapi? Kwa hivyo masuala ni mengi, ndio basi tutafikia katika hiyo izza ambayo yatakikana. Yaghussu albahra man talaba al-ali, anazamia, ana dive kutafuta kwa yule ambaye ataka kupata ile lulu. Tunajua lulu yapatikana baharini na si juu, ni chini mpaka uzamie. Kwa hivyo ni mpaka tujisumbue, mpaka tujibidiishe, mpaka tujikalifishe, ndio tuifikie ile lulu. Lulu ambayo ni yule mtoto ambaye ukimwona ana tawazun. Tawazun, ukisema tawazun hapa amemaliza, ni mwalimu, ni daktari, ni injinia, ni hata ni imamu wa msikiti, ni mwalimu wa madrasa, ni mwalimu wa jambo lolote lile, ni lecturer. Basi ukimwona swala zake ziko sawa na ilmu yake ama maisha yake yako sawa, kazi yake iko sawa. Hiyo ndio utaipata kwa ile lulu ambayo imetajwa hapa. Haipatikani hivi hivi, mpaka udive, mpaka uzamie na mambo kama hayo. Kwa hivyo tarikh kama tulivyosema ya maulama wote wamepitia kwa ni tarikh ya kwa dini na dunia, hakuna kulalia upande mmoja. Na wale ambao wameamua kwenda kwa upande wa dini, takhasus ni dini, hanian lakum lahum, ni wazazi watile nguvu kwa kipawa chake kwa upande wa dini, basi atile nguvu, asome, afikie yale malengo yake. Kwa mukhtasar, masulia haya ya wazazi, wewe kama hujui hiyo, hujaepuka, hujatoka katika masulia. Siku hizi kuna watu, kuna maofisi, kuna mfano wa Malindi Youth Projects, mfano wa Taufiki hapa, mfano wa Meda ambapo sisi tunashughulika pia. Tuko harakati zote hizi za Kiislamu. Ni wewe kama mzazi utoke, bana, mtoto wangu amefaulu hapa, tunataka mwongozo, atufanye nini? Mtoto wangu amefaulu hapa, lakini kuna tashawush, kuna marafiki wanamsumbua, tusaidiane vipi? Mtoto wangu mashallah kwa upande huu yuko sawa, lakini upande huu unashuku hivi hivi. Ama nataka mwongozo kwa ujumla, watoto wangu ni hawa, nataka muniongoze. Kwa hivyo fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ni Quran, hakuna jambo ambalo tunalofikiria halikutajwa katika Quran kutupatia mwongozo sisi. Na nikitoa kisa kimoja cha fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, nitatoa kisa ambacho kitaonekana kama cha dhihaka, lakini kisa muhimu sana. Kulikuwa kuna mfalme ambaye si Muislamu zama hizo za zamani, akawa ana challenge Quran. Je, ina kila Masala, kila jambo. Akawaita wale wenye hoteli wajuzi zaidi, akauliza, akapewa jawabu, akamwambia haitoki kwenye Qurani, yatoka. Akamwambia kuna aya tuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Mimi si mkandaji mahamri wala si mpishi wa mahamri, lakini wako wajuzi wake. Kwa hivyo mfano tu huu mdogo pengine utaona kama kuchekesha, lakini ni kuwa narudi kwa masulia ya wazazi hayaanguki. La wewe utasema sikusoma, sijui, sina hivi, sina vile. Siku hizi mambo ni mengi, mitandao iko pia, lakini usisumbuke, ni ujisumbue. Ndio katika hii ambayo yaghusul bahra man talaba laali, ni kuuzamie, utafute wajuzi wakupatie mwongozo, na inshallah kwa nia yako mzuri na ikhlas, watoto wale watakuwa ni wenye kuongoka. Ya kuzungumzwa ni mengi na lao taendelea kuzungumza hatumaliza. Jua ni kali na program nafikiri bado iko kubwa ya kuwapatia shahada watoto wetu hawa. Ni kuwahimiza wazazi ambao wamewaleta watoto kama hawa. Mara nyingine hatulaumu, ni kushajiishana. Watoto 50 wazazi baba na mama au mjomba au shangazi, basi hizi vitu zisingelitosha. Kwa hivyo mara nyingine tuwape morali wale organize mambo kama haya, tuwape morali wale wanaofanya harakati kama hizi, ili tuendelee na harakati kama hizi. Mambo ni mengi, matatizo ni mengi, ya kufanywa ni mengi, ya kuelimishana ni mengi, lakini ile parapanda na vile chapigwa watu wako mbioni tu. Kwa hivyo inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze, atupatie haya yanayofanyika, na sisi tulioshiriki kwa kiasi kidogo pia thawabu ya jambo kama hili, na atupatie ikhlas, na wazazi bidii bidii bidii. Ulimwengu najua sote tunajua umechefuka, hatujielewi, hatujitambui, lakini tumwekeni Mwenyezi Mungu, la taqnatu min rahmatillah, tumwekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inshallah program kama hizi tuzipe nguvu, na ikiwa mna rai yoyote kama ulivyoambiwa kimitandao, kisimu, leteni rai zenu kwa Malindi Youth Projects, na sisi tumejitolea kwa jambo lolote bila malipo. Vijana kama hawa tushikane na wao, na wazee walioko hapa tushikane na hawa vijana, tusonge mbele, sababu watu wa kufanya mambo wamekosekana. Laisa minna man lam yahtam bi umuri almuslimin. Kwa hivyo umekosekana, kila mtu ni mbio za kimaisha. Maisha kweli ni magumu, lakini lazima pia turudi pale pale, lazima tu balance baina ya akhira na dunia ili ni wenye kufaulu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.